Zoezi la kuhesabu kura linaendelea katika kaunti ya Migori ambako kumefanyika uchaguzi mdogo wa useneta kujaza nafasi ya Ben Oluoch aliyefariki mwezi Juni mwaka huu. Idadi ndogo ya wapiga kura imeshuhudiwa kwenye zoezi hilo. Kwa sasa usalama umeimarishwa katika taasisi ya mafunzo ya ufundi ya Migori ambako ndio kituo kikuu cha kuhesabia kura ambapo zoezi hilo linaendelea kwa sasa. Tunaarifiwa wagombea watano wanawania kiti hicho. Mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko huko kwa sasa. Tuungane naye atupashe ni yapi yanayojiri.
Asante sana Swale Mdoe ukiwa studioni. Ni kweli kwamba hatimaye shughuli ya kupiga kura katika kaunti ya Migori imeweza kukamilika na kinachoendelea sasa ni kuhesabu kura katika vituo mbalimbali, na bila kupoteza wakati nitaweza kukudondoshea baadhi ya matokeo ambayo nimepokea kwenye simu yangu, na nitaanza na maeneo ya Isebania katika mpaka wa Kenya na Tanzania ambapo tuliweza kuzuru mapema hii leo, na baadhi ya matokeo ambayo nimeweza kupokea kutoka shule ya Nyabaraga katika eneo la Isebania. Katika kituo moja cha kupigia kura, Ochillo Ayacko anayepeperusha bendera ya chama cha ODM ameweza kuzoa kura 48, huku EDDY OKETCH mkinzani wake wa karibu sana akiweza kuzoa kura 42. Katika kituo kingine ambacho ni darasa moja papo hapo katika eneo la Nyamaraga, eneo la Isebania, Ochillo Ayacko aliweza kujizolea kura 52, huku EDDY OKETCH akiweza kumfuata kwa karibu sana na kura 32, huku katika kituo cha tatu katika shule hiyo ya Nyamaraga katika eneo la Isebania, Ochillo Ayacko aliweza kuzua kura 39, huku EDDY OKETCH mkinzani wake wa karibu sana akiweza kuzua kura 8 chini yake, kura 31. Kwa hivyo hilo linakuashiria kwamba hali ya kuhesabu kura inaendelea kukamilika katika kaunti ya Migori, na kinyang'anyiro hiki ni cha karibu sana. Ninaendelea kupokea matokeo kutoka eneo hili, manake katika shule ya msingi ya Migori ambako niliko sasa, Ochillo Ayacko ameweza kujinyakulia kura 157, huku EDDY OKETCH ambaye ni mkinzani wake wa karibu akiweza kuzua kura 94. Ni matokeo ambayo bado haijadhihirishwa ama haijaweza kuweka stampu kulingana na sheria za tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kinachoendelea sasa ni wasimamizi wa uchaguzi katika vituo mbalimbali wanaweza kuweka hesabu zao sawasawa kabla ya kupeleka matokeo hayo katika vituo vya kujumlisha kura za kila eneo bunge. Kumbuka kwamba kuna eneo bunge 8 katika kaunti ya Migori, na baada ya majumlisho hayo katika maeneo bunge, basi matokeo hayo yatapelekwa moja kwa moja hadi kituo cha mafunzo ya ufundi ya Migori kabla ya kutangazwa rasmi. Kwa hivyo baadaye katika taarifa zetu za saa 3 na hata katika vipindi vyetu vya kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 tutaweza kuwa tukikudondoshea matokeo moja kwa moja kutoka kaunti ya Migori, na ifikapo saa 6 usiku huenda tukajua nani ndiye mbabe wa kisiasa katika kiti cha useneti kaunti ya Migori. Swale.
Stephen Letoo kutoka Migori.